Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu sana leo kwa kuwa ni siku yetu ya 20 ya mfungo wetu, na kesho tutakuwa tunamaliza siku ya 21. Na nina ujumbe wa kile kitu ambacho tunatakiwa tukifanye siku ya leo, lakini kabla sijaenda kwenye ujumbe wa kile kitu ambacho tunatakiwa kufanya siku ya leo, ninazo habari njema ya kwamba Mungu ametusaidia. Wale ambao walikuwa wamesimama pamoja nami katika ujenzi wa ile hema ya Yakobo tumeikamilisha kwa 80% na tumeweza kuezeka na kila kitu kukaa sawa, na leo tutaenda kutengeneza msingi. Tunakusanya material ya kutengeneza msingi kuzungusha ile hema ya Yakobo ili iweze kushikiliwa katika msingi. Sasa tunahitaji kuanza na simenti 30, packs 30 za simenti ambazo zinagharimu shilingi 480,000. Sasa kila mfuko mmoja ni shilingi 16,000. Vile ambavyo Mungu atakusemesha, nataka mtu mmoja ambaye anajua kabisa ya kwamba kulikuwa kuna shuhuda nyingi sana za ujenzi wa hema ya Yakobo, na watu wengi wamefunguliwa na watu wengi wamejengwa wakati hema ya Yakobo inajengwa, na wao wakaendelea kujengwa. Na hata leo tunapoenda kuijenga misingi hii ya hema ya Yakobo, kuna jambo ambalo utaenda kujengwa katika ulimwengu wa roho ambalo halitagusa, huo msingi wake hautaguswa na shetani hata siku moja. Kwa hiyo ichukue fursa hiyo. Vile ambavyo Mungu atakusemesha, ukiweza kununua mifuko yote 30, Mungu akubariki na utakuwa umejenga kwa 100% wewe. Lakini ukiweza kununua mfuko mmoja, miwili, vile Mungu atakavyokusemesha. Na usije ukasema ya kwamba tuko wengi, labda mimi nitoe mmoja na wengine watoe, lakini kumbe Mungu alikusemesha wewe utoe yote. Ama Mungu alikusemesha wewe utoe 20, halafu Mungu akamsemesha mwingine atoe 10. Vile ambavyo unasemeshwa ndani yako, ujue ni Mungu ndiye anayekusemesha. Kuna mambo mengine ambayo hayakufanyika kwa wakati kwa sababu hakutokea mtu aliyesimama, kwa sababu aliona kwamba mwingine atasimama. Kwa usiangalie wengine watasimama, angalia wewe na hali Mungu anakusemesha. Yamkini ndio wewe peke yako uliyeinuliwa, na hizo baraka unatakiwa uziteke wewe. Kwa hiyo usije ukauza uzaliwa wako wa kwanza, usije ukaziuza baraka zako. Vile Mungu anavyokusemesha huko ndani, fanya kwa kadri ya ile kitu na ile mzigo unaousikia huko ndani. Na kwa hakika yake hii ni fursa kubwa sana kuiweka misingi ya Yakobo. Ni fursa kubwa sana katika ulimwengu wa roho ambayo haitakiwi kupite hata dakika moja. Leo tunaanza kwa ajili ya simenti. Tupate hiyo simenti, kuna kazi yake inabidi ianze leo ya simenti, halafu tutaendelea tena, lakini tutaimaliza hiyo misingi na utamuona Bwana, na kuna watu watakao kuja kushuhudia kwa ajili ya kuweka misingi hii ya Yakobo. Kwa hiyo chukua fursa yako haraka sana. Kama ndani yako unasikia kuna kitu, kwa sababu Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, kwamba sio watu wote huwa wanaitwa, ila watu wa Mungu wanaoitwa kwa jina lake. Kuna namna Mungu huwa anawaita watu wake. Ukisikia ndani kuna msukumo wa ndani, ujue wewe ni mtu wa Mungu, umeitwa na Bwana kwa ajili ya hiyo kitu. Na utakapoachilia sadaka, usisahau unapokuja kwenye inbox useme mimi ni mtu wa Mungu, nimeitwa kwa ajili ya hii mifuko kadhaa, nimeitwa kwa ajili ya hii mifuko kadhaa, nami nitatamka neno la kinabii litakaloshikilia misingi ya maisha yako, litakaloshikilia misingi ya watoto wako na uzao wako. Utashangaa tu siku nyingine Mungu anakusemesha ya kwamba watoto wako wana amani kwenye ndoa zao kwa sababu ya misingi uliyoitengeneza ya Yakobo miaka 30, miaka 40 iliyopita. Utakuja shuhudia vitu vikubwa sana kwako, lakini na kwa watoto wako. Kwa hiyo Mungu wangu akubariki sana kwa hilo, kwa huo wito ambao nimeutoa kabla hatujaenda kwenye ibada kamilifu ya leo. Sasa leo ninataka tu nikupe maelekezo ya ibada ya leo, na nakumbushwa kitu hapa na Roho wa Bwana nikupe haya maelekezo pia. Tangazo la pili hili, Mungu alisema na mimi kwa habari ya miji, Na miji kama vijiji na miji, kama ilivyokuwa miji ya Efeso, ilivyokuwa miji ya Jerusalem, ilivyokuwa miji mikubwa katika ulimwengu wa roho tunayasoma kwenye Biblia. Mungu alinifundisha pia kwa ajili ya miji, na tulipata neema ya kuwa na eneo. Mungu alitupa maelekezo, tukaenda kuchukua eneo moja huko Kisarawe, na Mungu akatupa jina akasema hilo litaitwa Holy City, utakuja kuwa mji mtakatifu sana mahali hapo. Na Mungu ametupa neema ya kupata viwanja kama 60 kwenye hilo eneo. Sasa ikiwa ndani yako unasukumwa kupata kiwanja, nitatuma ramani yake, alafu utachagua kiwanja unachokitaka na utapata maelekezo ya namna ya kukilipia kidogo kidogo mpaka utakapomaliza, na kwa bei ndogo, kwa sababu tunataka ifike kipindi miji iwe ni miji ya Bwana. Kuna miji ambayo watu wakienda inakuwa ni miji ya makimbilio, watu wakifika wanapata amani, watu wakifika adui hawezi sogelea hiyo miji, na itakuja kutokea hiyo miji na utakuja kushuhudia hapo baadaye. Hapo baadaye nilikuwa namsimulia mtu mmoja vile ambavyo kuna miji mimi nilishaikataa miaka ya nyuma huko, na leo imekuwa ni miji maarufu ambayo huwezi hata kwenda kununua kiwanja hapo. Na hiyo miji leo ninaona najisikia vibaya kwa sababu niliikataa, halafu nikadhani ni porini sana, halafu baadaye imekuwa miji kwa miaka michache tu, na leo hata huwezi kuisogelea wala huwezi kununua kitu chochote hapo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo neno ambalo alilisema kwetu, na tumeshafanya sawa sawa na Mungu alivyonisemesha. Kwa hiyo tuna Holy City ambayo tutaenda kuipata hapo. Wahi viwanja vyako haraka, kama ni kimoja ama viwili, wahi haraka na utapata utaratibu wake wa namna gani ya kuipata hati yako. Mungu wangu akubariki sana. Basi kwa hayo niliyoyasema utaenda kuyatimiza hayo mawili, na sasa tuende kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Leo ikiwa ni siku ya 20 ya mfungo wetu, tunaenda kumshukuru Mungu. Tunaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makubwa aliyoyatenda katika mwaka huu. Tunaona kabisa ya kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda mpaka hivi ninavyoongea. Tunapoelekea sasa mwezi wa 12, tunaenda kumaliza mwaka. Tutakuwa kwenye mwezi wa shukrani, lakini tunataka katika mfungo huu Bwana anasema nami kwa habari ya kwenda kumshukuru Bwana. Nikawa nasikia ndani yangu kama sauti za watu wanaoimba nyimbo za shukrani siku ya leo. Nikawa nasikia ndani yangu kama sauti za watu ambao wanayakumbuka matendo makubwa ya Mungu aliyoyatenda kwenye maisha yao. Ninaona kama Bwana anarudisha kumbukumbu ya mambo makubwa aliyoyatenda. Utayakumbuka aliyoyatenda mwezi wa kwanza, utakumbuka aliyoyatenda mwezi wa pili, hadi leo mwezi wa 11. Utayakumbuka mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea. Halafu katika kumbukumbu hiyo, mtu mmoja ndani yake itazaliwa ibada ya shukrani. Itazaliwa ibada ya shukrani. Ibada ya leo sio ibada ya kuisikiliza, ni ibada ya kuitenda. Ni ibada ambapo mtu mmoja atenda mbele za Mungu wake, akipata kutafakari matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda Mungu kwenye maisha yake. Mimi nimemwona Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Nimemwona Bwana akiniponya. Nimemwona Mungu akiniokoa katika majanga mbalimbali. Nimemwona Mungu akisema na maisha yangu. Juzi juzi hapa nilishawahi toa ushuhuda mwezi uliopita. Katika nyumba yangu umeme ulikuja ukaunguza luku ikawaka moto usiku, na sisi tumelala. Hatukuweza kujua. Tunaamka asubuhi tunakuta jivu limekaa pale penye luku, kama si Bwana aliyetuponya, kwa sababu ule moto ungeweza kudaka nyumba na ukaanza kuunguza nyumba na tukiwa ndani, lakini msaada wetu watoka kwa Bwana. Tunayo sababu, ni jambo moja tu nimelisema, lakini yapo mengi Mungu ametusaidia, yapo mengi Mungu ametuponya. Ninazo ajali mbalimbali ambazo Mungu ameniepusha nazo. Ninayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kwa shukrani. Na we pia una mambo mengi ambayo ukikaa na ukimsihi Roho Bwana akupe kutafakarisha, utakuja kuona ya kwamba yapo mambo mengi ambayo unapaswa kwenda mbele zake kwa moyo wa shukrani. Nataka mtu mmoja afikiri. Tumekuwa tukitoa shukrani za wiki, Na yale mambo machache yanayotokea, labda leo nimefanyiwa hiki, natoa shukrani. Lakini ibada hii ni ya kumshukuru Mungu na kuyaangalia mambo katika upana wake kwa mwaka mzima. Ni Mungu amekutendea kitu gani? Unaweza ukadhani ya kwamba kuna namna haujatendewa, lakini ukipata muda wa kutafakari utajua ni kwa namna gani Mungu amekutendea. Anza tu kuwaza na uhai aliyokupa. Anza kuwaza na mapito ambayo Mungu amekuvusha. Angalia hata mahali ambapo uliona umekata tamaa, halafu ghafla Mungu akawainua watu wake, Mungu akakuinulia watumishi, Mungu akaliinua neno lake, Mungu akainua mazingira, ukatiwa nguvu na ukawa shujaa mahali ambapo palikuwa pana hali ngumu sana, lakini Mungu akakusaidia. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kuyawaza matendo yake makuu na kumwambia Mungu asante. Jambo lolote utakalosukumwa ukaona ili Mungu hakika ndani yake una msukumo wa kumshukuru Mungu, utaishika sadaka yako, utaiachilia. Utakapokaa saa 8 saa 9 umeliona jambo jingine limekusukuma, usisite kushika sadaka yako tena ukaiachilia. Leo nataka yale mambo ambayo utapata msukumo na ndani yake ukaona kabisa unashuhudiwa kwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Nataka mtu mmoja ataishika sadaka yake ya shukrani, ataiachilia. Tutaenda mbele za Bwana kwa majira mbalimbali, kwa sababu tutakuwa tukitafakari siku nzima yale matendo makubwa Mungu ameyatenda. Ukikumbushwa hili, achilia sadaka yako. Ukikumbushwa lile, shika sadaka yako, achilia. Usichoke kumshukuru Bwana, usichoke kuzitoa sadaka za shukrani, kwa maana vile unavyozidi kutoa sadaka za shukrani ndipo unapotengeneza mwenendo wako wa baadaye, unatengeneza maisha yako ya baadaye, unatengeneza mwaka wako wa kesho na miaka ijayo kwa shukrani, kwa shukrani. Maandiko yanaeleza kabisa ya kwamba mtolee Mungu dhabihu za kushukuru. Kuna dhabihu ambazo Mungu unampelekea za shukrani. Kusoma ile Zaburi ya 50 mstari wa 14, anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa nawe utanitukuza. Mstari wa 23, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Angalia vile unavyoendelea kutoa dhabihu za kushukuru, yale mambo makubwa ambayo Bwana ameyatenda kwenye maisha yako, unaendelea kuachilia sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani imegawanyika. Utaendelea kumshukuru Mungu kwa vinywa vyako, ni sadaka ya shukrani, lakini sadaka ya shukrani utaiachilia kama sadaka, kama fedha yako, ukasema hii ni sadaka yangu, utaiachilia na hiyo sadaka yako. Kwa vyote viwili vitaenda kwa pamoja. Vyote viwili vitaenda kwa pamoja. Usiachilie sadaka yako halafu ukaacha kumshukuru Mungu kwa kinywa chako, na wala usimshukuru Mungu kwa kinywa chako halafu ukaacha kuachilia sadaka yako. Kwa hiyo ni lazima hivi vitu viende kama package. Una mambo gani ya kumshukuru Mungu? Vile amekuvusha, vile amekusaidia, vile amekutia nguvu, vile amekuokoa. Kuna mambo mengi tunayashuhudia Mungu ameyafanya kwenye maisha yetu. Tunayo sababu ya kwenda kumshukuru Mungu. Huo ndio ujumbe wangu wa mfungo wetu wa siku ya leo. Tunapoenda kumshukuru Mungu kwa siku ya 20 ya mfungo wetu, tunayatazama kama darubini maisha yetu ya mwaka mzima. Leo ruhusu darubini ya ulimwengu wa roho iyatazame mambo yote ambayo Bwana amekutendea, Bwana amekufanyia. Uyatazame hayo mambo kwa upana wake, na utamuona Bwana akikutengenezea mwenendo wako wa baadaye. Nataka twende tukamwombe Mungu, lakini nimshukuru Mungu kwa ujumla kwa wale ambao watashiriki katika ununuzi wa simenti katika ule msingi wa hema ya Yakobo. Lakini tunamshukuru Mungu kwa pamoja kwa ajili ya mfungo wa siku ya leo na ibada ya shukrani siku ya leo. Mimi nitasimama nitashukuru kwa ajili ya ibada zetu za Anza Siku na Bwana. Hakuna hata siku moja tumekosa ibada za Anza Siku na Bwana kwa takriban miaka sasa 6, 7, miaka karibia 8 sasa, hakujawahi kosekana ibada ya Anza Siku na Bwana kwa miaka takriban 8. Tunamshukuru sana Mungu kwa hiyo miaka 8, na hatujawahi ona Mungu akishindwa kutushindia wala akatuacha tuangamie. Huo ni uaminifu wa Bwana. Twende mbele za Bwana.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa rehema na neema zako kwa ajili ya kila anaenda kushiriki katika ujenzi wa hema ya Yakobo katika ununuzi wa simenti. Mungu aliye hai, ninaomba kila atakayenyosha mkono wake ukaachilie neema kwenye maisha yake na kuujenga msingi wa mahali palipopotoka kwenye maisha yake. Mungu aliye hai, jenga msingi katika ndoa ya mtoto wako huyu, katika amani ya mtoto wako huyu, kwa watoto wake, na mahali popote unapotaka kujenga misingi yako Mungu, ukadhihirike kwa ile sadaka ya msingi huu, e Bwana. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo na mfungo wa leo wa shukrani. Ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya ibada za Anza Siku na Bwana. Kwa miaka 8 tumekuona wewe ukituhudumia na utaendelea kutuhudumia kwa miaka mingine mingi ijayo. Baba, asante kwa mafuta yako ambayo umeachilia kwa watu wako mahali ambapo walikuwa wakikulilia wewe Mungu kwenye madhabahu hii. Haujaacha kumjibu mtu, ulituponya na ukawaponya watu wako kwa nguvu isiyo ya kawaida. Baba, ninakuja mbele zako kwa shukrani. Asante kwa neema yako na rehema zako. Ninalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Ninapoendelea kukushukuru wewe na watu wako wanapoendelea kukushukuru wewe Baba, ninaomba endelea kupokea shukrani za vinywa vya watoto wako na sadaka za watoto wako za kukushukuru wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ukiachana sadaka zote utakazozitoa, usiache kutoa sadaka pia ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada za Anza Siku na Bwana. Iwe ni sehemu ya kumshukuru Mungu na utamwona Mungu akiendelea kukuhudumia katika madhabahu hii kwa ushindi. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia katika lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema na usiku njema. Amen.